Hawa mashabiki ni propaganda za Simba, na kwa nini kama ni propaganda za Simba, mfano umekutana na Simba vile wanaonyoosha mabango wawe mashabiki wa Kagera?
Unajua ile issue ilitokea, kuna mchezaji pale Kasilas nakumbuka na Eric Kiaruzi walifukuzwa. Wamekula hela.
Kwa tuhuma hizo kwamba
Tunacheza mechi na Yanga, Kasilas na kama nilivyopigiwa simu na Juma. Wengi tu, lakini nikamwambia Kasilas unaambia umekula hela, lakini mimi nakufanyaje? Nakupanga kutokana na wewe kipa nani na kuamini. Tumecheza bado tumefungwa. Kasilas uongozi ndio umeonea. Lakini hata mimi nimeongea kwenye vyombo vya habari sijamlaumu, nikasema Kasilas sijui kafungisha. Unaona? Mimi kama kocha, unajua timu siku zote timu ikishinda ya wote, sisi wote hapa timu yetu. Lakini timu ikifungwa tu jage ya kocha peke yake. Kila mtu anaikataa. Sasa ndo mwalimu inabidi pale uibebe timu inapofungwa. Kwa hiyo ndio maana utakuta mimi hata tukifungwa siwezi hata kama mchezaji kafungisha siwezi kumlaumu hata siku moja. Unaona? Kuna makosa ambayo wachezaji wanafanya. Mkifungwa mechi haiwezekani kesho mazoezini unaanza kukaripia, wewe umefanya hivi sijui nini. Unaona? Hiyo kwa mimi huaga sina. Sisi tumefungwa mechi mazoezi, jamani game tu iliyopita tufanye mazoezi. Siku sasa tukishinda sasa. Umeona? Tumeshinda, wewe umecheza vizuri na kusifia bwana ile safi, ila kuna siku umefanya hivi na hivi na hivi na hivi, ile haitakiwi. Fanya hivi. Sasa kwa sababu umeshinda sio tuna furaha, huwezi kufanyaje? Huwezi kuweka kinyongo. Nikusema mwalimu bwana leo kani nimefunga, lakini unasema kweli mwalimu bwana nini? Imekwisha. Kwa hiyo kosa ile tayari umeshakuja kulirekebisha siku nyingine.
Labda mfano kwenye zile sita za Yanga siku ile umetoka mmepigwa 6-2. Kwa hiyo yani ulikuwa ni mtu wa tabasamu tu kwa wachezaji, usemi chochote, unaogopa labda watakasirika.
Sijamlaumu mchezaji yoyote. Mimi niliwaambia tunawashukuru vijana wangu wamepambana vya kutosha, kwa sababu wale uwezo kuwalaumu. Mbona siku ukishinda unawasifia?
Ya, si sio maana yake walaumu, ueleze tu bana makosa wewe na wewe bana ulikuwa na
Sasa unaangalia jinsi gani utaeleza makosa siku ile, kwa sababu pale washachanganyikiwa. Kwa hiyo ukienda mtakuwa mnalaumiana. Kwa hiyo lazima wafanyaje? Na tukaja mechi nyingine ndio hiyo ya mabango na Azam, tukafungwa 3-2.
3-2.
Unaona? Sasa wale mechi na Yanga ndio watu wakafukuzwa. Sasa katika wale waliofukuzwa mmoja wa pale Bukoba, mtoto wa pale mjini. Sasa wao wakajua mimi mwalimu ndio nifanyaje? Ndio wakaja na yale mabango. Lakini mimi sijaajiriwa na wale. Mimi nimeajiriwa na nani?
Kagera Sugar.
Kagera Sugar. Kagera Sugar wako nyuma yangu, wanaona game. Sasa mimi wale watanitisha nini?
Lakini ni mashabiki, utakuwa kocha una timu haina mashabiki, watakuja kushangilia viongozi wa Kagera Sugar peke yake.
Mimi kwanza mashabiki hawanitisha kwa sababu mimi tangu naanza mpira nazomewa, natukanwa mpaka sasa hivi mwalimu. Kwa sababu mimi sijawahi kucheza Simba na Yanga. Kila siku ukicheza na Yanga, Simba wanakuzomea. Ukicheza na huyu, huyu anakuzomea. Hapa nakumbuka mechi moja sijui ilikuwa na nani. Tumecheza na nafikiri na Yanga sijui tukafungwa. Kesho yake nakumbuka wanakuja kucheza Simba sijui na African Lyon sijui na nani. Sisi tulivyofungwa pale tunatukana wewe Mecky, matusi mengi. Mmeuza mechi sijui nini. Kesho yake wakafungwa Simba. Nikamwambia haya na nyinyi mmewauzia mbao. Sisi jana tumefungwa na Yanga tumeuza, nyinyi mmewauzia na nyinyi mbao. Ndio mpira unavyokuwa. Unaona? Kwa hiyo mpira wa Tanzania unaharibiwa na mashabiki, siasa nyingi za kwenye mpira. Lakini sasa mimi wale wanibabaishi.
Lakini nafikiri mashabiki wana uhuru wao pia wa kuzungumza, kwa sababu ile eneo la kuzungumza ni la kwao. Labda tuseme kama unaweza ukawaachia waendelee na wewe ukaendelea kufanya kazi yako kama ambavyo
Kwa sababu na wala mimi sikasirikagi. Yaani una fly tu hivi tukiangaliana hivi na kutukana. Nakupa tusi wewe tu, unaona?
Yaani usemi lakini.
Hapa siwezi kusema.
Labda nkiri kuna kitu.
No, na nikikukuta hivi pembeni sasa ndo nakuita nakwambia wewe umesema hivi na haya nipe. Hii mpira ulikuwa hivi na hivi, haya kipo wapi?